Serikali imewatoa hofu wateja wa benki ya Twiga ikieleza kwamba amana zao ziko salama na hakuna tishio la benki hiyo kufungwa kama baadhi ya taarifa zinavyosambazwa.
Akitoa taarifa ya benki hiyo kwa niaba ya serikali, msajili wa hazina Lawrence Mafuru amesema huduma za benki hiyo zinaendelea kama kawaida na hivi karibuni ilichapisha taarifa yake ya fedha inayoonyesha kupata faida, ingawa amekiri kwamba Twiga Bancorp inakabiliwa na tatizo la mtaji, changamoto ambayo inashughulikiwa na serikali kama mmiliki wa benki hiyo.
Ukweli kwamba bado benki inajiendesha, wateja wanaendelea kupata huduma, na kwa wale ambao mnafuatilia, wiki iliyopita benki hii imechapisha hesabu zake za robo ya kwanza, robo ya pili ya mwaka huu 2016, yani nusu mwaka, na hesabu zinaonyesha kabisa benki inafanya vizuri.
Kwa mujibu wa msajili huyo wa hazina, kwa miaka kadhaa ya nyuma benki hiyo ilikuwa haifanyi vizuri kwa kutengeneza hasara, lakini baada ya mkakati wa serikali kufanya mabadiliko ya kiutendaji mwaka juzi, benki iliweza kuandaa mpango mkakati wa miaka 5 ambapo pamoja na mambo mengine unawezesha kukusanya baadhi ya madeni sugu.
Lakini mambo ambayo yamefanyika sasa ni kwamba kumekuwa na jitihada za makusudi za ukusanyaji wa hiyo mikopo. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa hawalipi huko nyuma, benki imefanya jitihada, mikopo inalipwa. Na unapokopa mkopo alafu ulipi, ndio ule ambao unakwenda sasa kuchajiwa kule kwenye akaunti za benki, zinakula faida ya benki.
Tishio la kufungwa kwa benki ya Twiga limekuja baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kueleza bayana kwamba taasisi za serikali ambazo hazifanyi vizuri kibiashara hazipaswi kuendelea kuwepo. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.